Na tunauambia uongozi wetu utuletee mwalimu aliyekuwa bora, kwa sababu mashindano ya klabu bingwa mimi ninahesabu kama tuko mapangoni. Umeelewa bwana? Mashindano ya klabu bingwa kama tuko mapangoni. Kwa hiyo kwenye mapango kuna kiza. Sasa ili uweze kutoka kulitafuta tundu la kutokea, lazima you must have a torch. Sasa torch ni nani? Torch ni mwalimu. Mwalimu ndo anajua akumulikie vipi ili uweze kufanya nini? Kupita. Fadlu tulimpata, alishakuwa kama tochi, ametumulikia tayari. Tulishatoka na tushashika nje, tunataka kutoka, mwanga wapo, tobo wapo. Tumekatufikisha mpaka finali. Kwa hiyo tutafutiwe tochi nyingine iliyokuwa bora kuliko nani? Fadlu Davids, ili iweze kutumulikia ndani ya mapango ili tuweze kufanya nini? Tuweze kutoka. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba, narudia tena, ni vitu vitatu nilivyoviongea hapa. Kwanza, slogan yetu ya Simba nguvu moja inatakiwa itamaraki. Hatuwezi kufanikiwa kwa jambo lolote tusipokuwa na slogan yetu, tusipoenda na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kuanzia sisi mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji wanatakiwa wakae kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, mpaka viongozi. Na viongozi, pindi mnapoona kuna kiongozi mwenzenu yoyote ana dalili za kutaka kuihujumu timu, mwekeni hadharani tumjue. Sio mnakaa mnafanya nini, mnafichana fichana madudu humo humo ndani. Mnatakiwa mweke hadharani, kwa sababu huyu atakuwa ni kirusi, anaweza akasababisha watu milioni 20. Viongozi mna dhamana kubwa sana. Simba ina watu zaidi ya milioni 30. Simba inapofungwa wanaumia watu wengi, watu wanaparalyze, watu wanapata stroke, watu wanapata maradhi, wengine mpaka wanakufa, watu wanajinyonga kwa sababu ya Simba. Sasa hii dhamana kwenu imekuwa kubwa, tunaongea kwa machungu mno, sio kwamba tunapenda kila siku watu wa kufungwa sisi tunakuwa hatuna furaha huku mtaani, lakini mwenye uwezo wa kusolve haya matatizo ni nyinyi viongozi. Sasa wewe utakapomfumbia macho kiongozi mmoja ambaye unajua kabisa huyu ndo anafanya nini, anaipelekea timu iende kwenye matatizo, mtakuwa mtutendei haki, mnatutendea nini? Makosa. Kwa hiyo mnatakiwa nyinyi wenyewe huko huko ndani mnatakiwa mfanye nini? Mnatakiwa mtambuane, kwa sababu nyinyi mko ndani, sisi tuliokuwa nje huko hatuwezi kuwajua ndani anafanya nini, anaendelea nini. Regardless huyo mtu ana heshima aina gani ndani ya timu, atuangalie heshima sasa hivi. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote, hata kama awe mkubwa kiasi gani, mnatakiwa mdili naye. Umeelewa bwana? Ni afadhali tukaishi maisha ya upweke, maisha ya kimaskini kuliko kuendelea kuishi maisha ya manyanyasiko tunaonyanyasika huku mtaani. Ni afadhali ukala dagaa kwenye amani kuliko kula nyama na makuku ya kusaza sehemu ambayo unaona kabisa haina amani. Tunateseka sana wana Simba, mna deni kubwa. Hebu angalieni watu pamoja. Simba tumekosa vikombe misimu minne, lakini stili bado mashabiki wenu tupo na nyinyi. Jezi zimetengenezwa, tumenunua. Simba Day tumeujaza uwanja, bado tunaendelea kuisapoti timu. Simba tumekosa vikombe, tumepigwa na mtani mara 6, lakini bado tuko na Simba yetu.